Eh?
Wallahi nimelala nikaota.
Ehe, ukaoteshwaje?
Nikaota tu ka style yaka, nikamwambia John, hebu nitoe mwanangu.
Eh.
Ah, unaniumiza sasa naye manjonjo gani hayo jamani?
John, John
Taratibu.
Itabidi uumie, eh?
usiniumizie bana. Usiniumizie.
I say.
Eh.
Umenikumbusha enzi za UMISETA.
Eh.
Watu wanacheza vya usiniumizie.
Basi ile mpira umerushwa hivi ile.
Umiziwe nani? Mambo yako hayo.
Wewe ulivyopendeza. Alafu hujanilipa.
Ah, Johnny. Sasa mimi
Eh?
Bili yake sikakwambia kabisa nailipa nani au
si ndo nakutangazia biashara
Unatangazia
vipi?
rafiki yangu.
biashara gani?
Johnny.
Eh?
Bili yake sishakwambia atalipa nani?
Unataji usilipe muba.
Haina noma mwanangu. Haina noma.
Huyu
Usimpe hela.
Eh, karibu mama.
Ah, halo.
jamani.
Mambo Mona.
Poa vipi?
Tena longo longo kwanza ngoja napokea wateja bana.
Mzima, acha nikumbatie.
Mm.
Nakoje?
Usalama maneno mia.
Yaani inabidi niname yani.
Na mimi basi manake
Whatever man.
Eh?
salama salama kila siku watu wananikumbatia peke yake.
Muba, unapenda.
Mbona umeshika sana?
Ah, sasa
Karibu mama, karibu kae.
Unapenda. Ah, basi kila mtu
Eh, karibu kae.
Unataka
hamna haki
Achana na huyu mbwa.
kunihug na wewe?
eh?
Ha?
unavonukia.
Unataka kunihug?
Ah, wewe kaa hivyo hivyo mama.
Eh?
Sio lazima mimi nikikuhug.
Ah, labda nataka hug na wewe.
Nikikuhug nenda na kuota na kuota na kuota mpaka nyumbani.
Ah.
Na hivi una kitanda, nasikia wezi wameiba hadi kitanda.
Kwanza umependeza,
Ah, wameruka nawe. Acha kunikumbusha basi sasa. Wewe ni aje?
Pole.
umetisha, umependeza sana.
Asante.
Yeah.
Mm.
Yaani unaonekana kabisa kweli uko kikazi.
Eh.
Eh, yaani wewe nakumbuka mara ya mwisho marehemu kuna kitu aliniambia ambacho kinaonekana kabisa anakikubali kwako uko yani wa ukweli unapokuwa kwenye sehemu ambayo inatakiwa kufanya hivyo. Sema thanks.
Mm.
Ba.
Asante.
Funguka muba. Mbona
Umemaliza?
Nimemaliza.
Jina lako la ukweli ukweli unatamkaje?
Yvonne Sherry.
Yvonne Sherry. Lilitokea wapi hilo jina? Kwa sababu majina yetu sisi tushazoea Mwajuma, Salama, Joni, Muba.
Mimi nilivyozaliwa nimekaa siku chache tu nikaenda Angola. Wakati nimezaliwa nilikuwa bado sina jina. Kwa hiyo tulivyofika Angola, unajua kule watu wanaongea Kireno na Kifaransa kidogo nini. Kwa hiyo babu yangu akanipa jina la Cherie, means mpenzi.
Sherry, oui.
Yeah. Sasa lakini tulivyofika huku kila mtu Sheli, mwingine ya mafuta, yani tafrani, unaona? Kwa hiyo ile ya Kifaransa ikawa haipo, kwa hiyo ikabaki tu Sherry Sherry hivyo yani.
Yeah.
Okay.
Lakini mtu mmoja tu hapa Bongo ndo analipatia jina langu. Eh? Nataka kumjua?
Nani huyo?
Pacho Mwamba.
Pacha, of course.
Yaani kila akiniona lazima niite kwa Kifaransa, basi mi burudani.
Sherry.
Yeah.
Asije akakuoa tu.
Basi wewe burudani kuna chochote nini?
Ah, samani.
Hamna sasa basi unajua tena vitu vingi vinakupa mke, si ndio bwana?
Yaani hiyo Monalisa hiyo, kwa nini Monalisa?
Yeah.
Monalisa nilipewa wakati naanza kuigiza kabisa kwenye TV, kwenye kipindi cha mambo hayo.
Yeah.
Kwa hiyo nilipofika pale nikawa sina jina la kuigizia. Watu wakakaa kaa wakanitafutia jina.
Tupia kitu cha Mona Lisa.
Singo Mtambalike Rich Rich ndo akanipa hilo jina. Akaniambia yani wewe mimi nikikutazama yani umekaa ki Monalisa Monalisa. Alafu nikasema ya hilo jina limetulia. Basi toka hapo Monalisa. Hata nikicheza movie aina gani watu wanabaki tu na jina la Monalisa.
Inakuboa ama?
Nalipenda sana. Yaani nalipenda kwa sababu hata mama yangu nyumbani saa nyingine anasahau kuniita jina langu, ananiita Monalisa.
Haiwezekani.
Kabisa yani.
Okay. Wakati tunakuwa kuwa ndo tunaanza kushine shine.
Mm.
Uliolewa na haukukaa sana kwenye ndoa, ukaachika.
Mm. Ndio. Mm.
Ilikuwa ni mistake ama haujutii kwamba ilishawahi kutokea?
Kiukweli sitaki kujutia sababu kila kitu katika maisha kinatokea kwa sababu. Yeah. Sijutii. Ilitokea na ndio ishatokea basi.
Ulikuwa kwenye mapenzi kweli ama ilikuwa mapenzi ya TV?
Ah, babu, mapenzi. Hayawezi kuwa mapenzi ya TV. Yale ni maisha unajua. Ya, siwezi kuigiza kwa TV na kuwafurahisha watu.
Sawa bwana.
Yalikuwa ni ukweli. Sema ndo hivyo binadamu tena.
Haikuwa riziki. Eh?
Kama Mr.
Ah.
Tu, yale haya kuwa mapenzi.
Ah, kama Mr. Tu eh? Mwanzo ulinipa penzi lakini
Ndio hivyo.
You know what I mean?
ah.
Kitu gani unajivunia katika mwili wako?
Du.
Mi manyonyo.
Unafurahia manyonyo? Mi labda
Mimi mbona uniulize sasa?
mi nafurahia kila kitu tu.
Kausha, wewe sio Mona Lisa. Kwa katika mwili wako, unajua mtu ukiwa unajithaminisha unasema ah, miguu yangu mizuri, napenda miguu yangu, meno yangu, pua yangu, macho yangu.
Mm. Mm. Mm.
Wewe silaha yako nini?
Urefu wangu.
Ala. Kitu gani kigumu katika maisha yako ambacho umeshawahi kuexperience?
Mm.
Umekuwa vipi? Nani alikukuza?
Mama wangu
Wakati unakuwa yalikuwaje? Where's your dad?
nimelelewa kwa upande mmoja. Hiyo ni historia nyingine kabisa kwa babangu.
Okay.
Kwa hiyo nimelelewa na mama sana sana, babu yangu ndo alikuwa mpenzi wangu, ndo baba yangu, ndo kila kitu, lakini Mungu kampenda. Kwa hiyo hivyo yani nimelelewa sana sana upande wa mama. Yeah.
Una mtoto?
Na watoto wawili.
Wangapi? Ndoa ya kwanza?
Ndio ya kwanza, afu
Hivi ilitotoa ile?
yeah, nilipata mtoto mmoja anaitwa Sonia, sasa hivi ana miaka 10. Na ya nikatembea tembea nikakutana na Mwarabu, nikazaa mtoto wa pili.
Really? Huyu atakuwa anapenda Waarabu.
Na nikasema wa.
Au sio?
Basi yani ndio kwanza yani sijawahi kuwa na mtu wa design hiyo, ndio kwanza ya.
Ulishaolewa tena ama ni ilikuwa juu kwa juu tu?
Hapana.
Unavunja mria sita pale kati.
Sasa nitafanyaje sasa? Na yeye yule si alikuwa anavunja kivyake kule.
Kwa hiyo kama mkiwa mnavunja wawili unaona poa.
Yes, kaanza mimi nimemaliza.
Kwa hiyo sasa hivi ilikuwa fresh tu. Ilikuwa poa tu style hiyo.
Ndio hivyo.
Huyo mtoto mwingine anaitwa nani?
Anaitwa Sean Abdul Wahid Jr., ana miaka 5.
Okay. All right. Muba wakati tunaanza kuongea alikuwa anasema kuhusu marehemu, alishaikuja hapa. Tukazungumzia masuala ya industry, tukamuuliza nani ambaye anamvutia, akasema wewe. Unafikiri kwa sababu gani ulikuwa kipenzi chake? Ana marafiki kibao, ana watu kibao ambao alikuwa ameshawahi kufanya nao film, lakini akakusema wewe. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Mi sielewi yeye ni kwa sababu gani, lakini niliangalia, na sio tu kipindi, yeye mwenyewe alishawahi kuniambia kila mara alikuwa akiniambia.
Uliangalia hicho kipindi?
Kiukweli alikuwa ananikubali, hata mimi nilikuwa namkubali sana kazi zake, na katika wasanii wa kiume kiukweli kabisa Steven alikuwa rafiki yangu mzuri sana.
Kwa nini wasanii wengi ambao wanakubalika sasa hivi ni wale ambao au kina mambo hayo au afukuto? Yaani ukimwangalia JB mlikuwa na mambo hayo, ukimwangalia Msingo Mtambalike mambo hayo. Ukija huyu kwa Ray alikuwa Kaole kipindi kile anacheza ngoma, mimi namjua hadi Ray mshamba kama ananisikia. Yaani ile kwa nini wasanii wanakuja sasa hivi wanakuja tofauti na nyie? Yaani unazungumziaje? Yaani nyie mko real, wao wanakuja kama kwa sababu mtu aonekane tu yani. Unafikiri kwa nini?
No, kwa sababu wengi wanaokuja sasa hivi mimi naweza sema kama wanakurupuka, au wengine wanaona kama hii industry sasa hivi ndio iko hot, kila mtu aingie. Lakini sisi zamani tulikuwa tunafanya mazoezi mazoezi kweli. Yaani mpaka mtu unapata nafasi ya kuonekana kwenye TV ujue umesota. Umeelewa? Kwa hiyo unapikwa yani mtu. Wengine labda akiwaona tu akimuona msichana mzuri ndo anamtoa.
Tunasikia mpaka rushwa za ngono muda mwingine, mtu kama una demu tu, mdemu wake mtaani tu, kama wewe unaweza kukaa kwenye movie anamchukua.
Kweli wanafanya. Mimi nimesikia wanafanya.
Sio
Mimi sijaona lakini nasikia yani watu wanafanya. Na hata wasichana wenyewe ambao hawako kwenye industry wanaotaka kuingia.
ndio hivyo umeona.
Yaani hata kama hajaulizwa na director, yeye tayari anashajiwekea kwamba mimi nikienda pale lazima nitoe ili niwekwe. Yaani hivyo ipo.
Amuoni kama sanaa inakuwa inafikia sehemu kwamba inakuwa tena hamna ureality wa movie, uongo unakuwa unatawala sana movie, inakuwa kama vile macho kuona hivi, yani kama tunadanganyana sana.
Watu wanafanya hivyo, lakini kizuri ni kwamba watazamaji wetu tayari sasa hivi washajua yani.
Ndio hivyo, kama mimi nishajua.
Yaani wanajua kama hii sio, hii ndio, huyu anafanya kazi ya ukweli, ndio hivyo. Na mwisho wa siku ndio itakuwa hivyo hivyo.
Uko na kipindi cha redio ambacho unafanya na mamako kinahusiana na masuala ya filamu. Niambie kuhusu hiyo show.
Show inaitwa Filamonata, ipo kila Jumapili Times Radio. Tunafanya mimi na Natasha pale, tunazungumzia masuala yote yanayohusu
Yaani mamako unamuita Natasha.
mshikaji Natasha sio peace. Yeah, tunazungumzia masuala ya filamu kwa ujumla Tanzania, na saa nyingine tunatoka nje kuongelea mastaa wa Kiafrika kwa ujumla.
Okay.
Hivyo.
Mnazungumzia nini?
Kila kitu kinachotokea, habari zinazotokea kwa wiki nzima, tunakuwa na topic pia ambayo tunazungumzia. Tunaweza tukawaelimisha at the same time kuwafurahisha, hivyo kuburudisha. Yaani kila kitu kinachohusiana na tasnia ya filamu basi utakipata hapo katika hicho kipindi.
Okay. Kitu gani ambacho kinakufanya uendelee?
My kids.
Yeah?
Watoto wangu wananipa motisha ya kuamka kesho kufanya kazi. Yes.
Unakaa nao wewe mwenyewe.
Sasa hivi sikai nao. Mmoja anakaa na mama yangu na mwingine anakaa na baba yake. Sonia anasoma karibu na nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi nilipo ni mbali, siwezi kumchukua afu akawa anapata shida ya usafiri.
Kuna mabasi siku hizi.
Siwezi kumwacha amalize kwa sababu bado mwaka mmoja tu anamaliza darasa 7. Kwa hiyo nimemwacha, lakini huduma anapata kama kawaida.
Huyu unajua kama kidogo ana ujasiriamali fulani hivi. Mimi nimepata bahati hiyo.
Ya, ni atakwambia mwenyewe kuna biashara fulani ambazo anahusika nazo lakini ni za kawaida.
Unafanya biashara za madawa ya kulevya au?
Je, please. Hapana.
Vipi, biashara gani?
Hapana, mimi nafanya tu biashara tofauti tofauti. Unajua mjini huwezi kutegemea kitu kimoja.
Ya.
Yeah, kwa hiyo hivyo yani chochote mimi nauza, nguo, nywele, viatu, nini, kila kitu.
Uko kuna
Ngoja kidogo Muba.
Vibaya sana.
Unasema
Namtengeneza huko na mezea mate.
Kweli.
huyo mtoto? Huyo mtoto sasa ungekutana naye miaka 5 iliyopita.
Vibaya mno.
Ungekoma na show.
Yaani ile mambo hayo watu walikuwa wanaangaliaga kwa sababu ya kuangaliaga watu wa kama wanne hivi. Alikuwa Bishanga, Lichi, wewe na kuna mwenzako mmoja hivi.
Nani?
Aibu yani kipindi kile. Nyie bana michezo hii, yani ile michezo ya zamani kama movie ilikuwa. Sasa hivi movie imekuwa ndo kama watu wanafanya na nini?
Wacha nikuache mama. Mwisho tumbo litajaa mate hapa bure.
Kawaida tu.
Mwisho nitashiba na mate. Shapendeza ise.
Tuzungumzie tattoo yako. Unazo ngapi kwanza?
Moja tu. Na niliweka kimakosa.
Kweli? Kwa nini?
Utoto.
Ai, ni ya zamani eh?
Hii kwa sasa hivi nimeikarabati ya zamani. Kwa sababu no, haikuwa ya utomvu, lakini ilikuwa sio nzuri, yani ilikuwa imewekwa moyo hapa afu moyo umepigwa mkuki.
Ya zamani ilikuwa ya utomvu.
Sasa nikakaa nikaona kila siku mimi mbona naumia tu moyo, yani nakuwa yani heartbroken kila siku.
Kwa sababu nimejiwekea.
Nikasema hii hapa hii. Umeona? Nikaenda nikaambia, yani nikatafuta means yote ya kuitoa lakini nikashindikana.
Yeah.
Kwa hiyo nikaambia tu jamaa, hebu cheza nayo ili mradi nyota itoke. Basi ndio ikawa hivi, lakini kiukweli sipendi yani. Basi tu yani najuta yani kiukweli.
Kwa hiyo unawaambia vipi watoto ambao wanatamani tattoo?
Yani kama ni kitu ambacho ulijiwekezea mwenyewe.
Wasifanye hivyo bana, yani mambo kama haya sio fresh kweli kabisa yani.
Okay.
Japo ndio style sasa hivi kila mtu anajichora chora, lakini sio nzuri.
All right. Wewe umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana kama Muba ambavyo alikuwa anasema. Lakini kuna mabinti ambao wamekuja tu juzi juzi, tumeanza kuona kwenye TV, wana majumba, wana magari, wanaishi large. Tofauti yako wewe na wao ni nini?
Hapo mimi ndio napo sijui niseme napochukia au ni nini, kwa sababu au watu ambao watu wanawaona wameingia kwenye industry, sijui wana magari makubwa ya fahari na nyumba, sio filamu zinazowalipa, tusiongopeane. Unaelewa? Kuna namna yao wenyewe wanavyojua kufanya ili wawe hivyo. Sasa huku nyuma watu wakiwaangalia, yani mtu anaona da, bora na mimi niwe mcheza filamu nitakuwa kama yule. Tunawaongopea watu, na wengine wana act, wengine hata sio vya kwao. Kiukweli kabisa ukisema kabisa ni mtu anafanya kazi ya filamu kama filamu, tunapata hela lakini sio ya kihivyo kiukweli. Na ndio maana hata serikali sometimes wako wanaona watu wanapata tu, hawataki hata kutusaidia. Sababu watu wanaongopa, watu wakiulizwa mna bei gani, mtu anasema na milioni 30 kwenye benki. Alafu bodi ya filamu ikasema okay, kama mna milioni 30 kibali cha kutengeneza movie 500,000, watu wakang'aka. Mnang'aka nini wakati mna milioni 30? Kwa hiyo watu wanapenda kuongopa, watu wanapenda kuact maisha yao.
Ya
Kwa hiyo kuna vibali vya kutengeneza movie. Yaani hauwezi ukakurupuka tu ukasema natengeneza filamu yangu.
Sasa hivi kuna kibali. Yes, sasa hivi kuna kibali. Lazima ukachukue bodi ya, unaenda bodi ya filamu, unalipia kibali.
Process ikoje? Lazima uangalie na script ama inakuwaje?
Hapana.
Unaenda tu unasema kwamba nataka nifanye filamu yangu, you pay.
Yes, lazima ulipie. Kuna kibali cha kawaida, sio cha express unapewa, na ile kibali kiukweli inasaidia sana, kwa sababu mimi nimeshajaribu kwenye movie ambayo tulikuwa nafanya juzi juzi hapo, walikuwa na kibali. Kwa hiyo kile kibali inakupa ruhusa wewe kwenda kuomba sehemu yoyote na wasikukatalie. Sehemu kama mahakama, hospitali hizi kubwa za serikali, sehemu zozote unaenda. Au hata ukiwa una shoot labda barabarani ikatokea chochote, ukikamatwa una kibali na kibali unatoa kutoka bodi ya filamu wanakuachia.
Mpaka movie ingie sokoni. Yaani unaweza kuspend shilingi ngapi?
Inategemea na script. Kila moja inatofautiana na nyingine kutokana na character. Labda this time nataka kumtumia labda JB labda anaumwa, analipwa labda milioni 6, umeshaona? Labda nikikutumia wewe labda nitakulipa 200,000, umeshaelewa?
mfano
Sasa ina depend na watu gani unawatumia na script yako inasema nini mwisho wa siku. Lakini kiukweli kabisa minimal budget sidhani kama itapungua milioni 8. Yaani ni kuanzia 8 kwenda 20 huko.
Katika filamu ambazo umewahi kuzicheza zote ambazo zicheza za kwako wewe mwenyewe, ipi ambayo umekuza vizuri? Imefanya vizuri sokoni?
Nimeuza vizuri. No, kuna filamu inakuja ambayo bado haijatoka. Hiyo ndo nimeuza vizuri.
Ushauza tayari.
Imeshauza wakati haijatoka.
Kwa hiyo pochi kuna pesa humo ndani.
Nishauza lakini bado haijatoka. Kiasi.
Ah, Sheri.
Basi tutagawana sherehe
Yes.
Does it bother you kwamba pengine unaona nchi za sio mbali, West Africa sio mbali, you know, Ushai kufikiria kwenda kule kupasua soko la huko?
juzi juzi.
No, nimeshaenda, nimeshajaribu, lakini nyumbani ni nyumbani tu kwanza.
Au lugha kikwazo? Lugha za majahazi.
Hapana, sio kikwazo kihivyo, lakini unajua zuzu napanda.
Za zezi za zuzu.
Lakini unajua kila mtu ana territory yake. Huwezi tu ukavamia tu ukafanya ukatusua.
Right.
Umeona?
Okay.
Lakini nadhani sisi tuanze kwanza kuwashirikisha wao, tuwaite kama alivyokuwa anafanya Kanumba, tunawaita, mwisho wa siku na wao pia wakiwa huko watatufikiria pia kutuita, na ukiitwa unapata hela nzuri pia.
Watawaita. Nice.
Yaani kibongo bongo, mwigizaji gani ambaye unamkubali?
Na mimi wa kike mimi namkubali Natasha tu mpaka kesho. Akitoka Natasha namkubali Riyama Ali.
Wa kiume?
Wa kiume alikuwa Kanumba, yani ndo the best, lakini sasa hivi kwa sababu hayupo basi wacha nikae kwa JB.
Okay. Kuna issue za wasichana wa movie industry kuwa kwenye magazeti sana every day. Yaani inaonekana kama ndo kiuzaji. Akiwekwa mtu fulani pale juu ndo gazeti linauzwa. Wewe haiko hivyo. Tofauti yako wewe na wao ni nini?
Mimi si entertain hivyo vitu kiukweli yani. Unajua kiukweli saa nyingine zamani yani.
Uliuza sana zamani lakini.
Lakini unakuja unakaa unasema a hii sio njia ya kuendea. Unajua wengi wanaona magazeti ndo deal yani, lakini kiukweli baadaye itawasuta sana. Hivi vitu unavyofanya sasa hivi wao wenyewe unaona poa, lakini baadaye itawaletea matatizo.
Yeah.
Na wengi sidhani kama waandishi ndo wanawaandikaga kila siku bwana. Kuna picha kabisa unaona huyu mtu kapiga bafuni kwake, mwandishi kafikaje? Umeona? Yaani watu wao wenyewe ndo wanapelekaga story.
Okay.
Wanapenda waandike.
Ya kawaida kuna movie ambayo ulishafanyaga kama zamani au kama sasa hivi ambayo imekusumbua sana kwenye swala la yani matayarisho, au unaikumbuka kwamba ilikusumbua sana kwenye uandaaji, ni movie gani?
Da, kuna movie nataka kuifanya sasa hivi, I say hiyo movie.
Yeah.
Mpaka Salama ananiambia da we Miss Busy 24/7 yani, kwa sababu ni movie ambayo nitacheza nikiwa kama msanii mwanamuziki.
Yeah. Yeah.
Natakiwa nicheze mwanamuziki na natakiwa nionekane we ni mwanamuziki na navunja, yani humo ndani nacheza vibaya mno.
Yeah.
Kwa hiyo nimetrain karibu wiki 2 kudance.
Yeah. Yeah.
Nimetrain tena karibu wiki 2 kuimba, kuingia studio.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo yani pre-production tu peke yake ni nishachoka, yani nishatumia muda sana. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo movie ambayo yani itanichukulia muda, lakini I hope itakuwa vizuri.
Yeah. Itakuwa na
Ndio hiyo ambayo ushaiuza?
lakini hamjaanza kwa
Bado.
Ah, hiyo nyingine kabisa.
Hiyo nyingine.
Tajiri mtoto umemwona?
huyu mimi sina kwambia.
Hili ni swali personal sana. Kama hujisikii kunijibu, usinijibu.
Sawa.
Yaani umesema umezaa na wanaume wawili. Yaani katika wanaume wawili ambao ulikuwa unampenda kinoma noma, alikuwa nani?
Kila mtu alikuwa anapendwa kwa muda wake.
Kwa Bwana Tyson uhisi kwamba ulipotea step kidogo?
Kiukweli kabisa, sijui labda ni yeye jeans zake au na Mungu naye ametia mkono, lakini mtoto wangu yani yuko smart kiukweli, yani mpaka niko proud naye. Kwa hiyo yani nakushukuru sana Tyson, yani umenipa mbegu ya maana.
Ah, safi. Basi mimi nishajua.
Yeah.
Hiyo yenyewe. Umeona?
Ah, mimi nishajua.
Mbona ashapata jibu? Umeshapata jibu.
Mimi nishajua.
Naona Bwana Mwarabu Hushnei.
Ah, lazima
No, sisemi hivyo.
ah, tunakutania.
Bwana Mwarabu bwana boya.
Sisemi hivyo kwa sababu yani nasemea Sonia yuko smart shule, yuko smart yani kwenye piano, music na vitu kama hivyo.
Yaani amesemea ya. Yaani asemea
Junior yuko smart sana kwenye vitu vya yani yeye umwambie sijui iPad, sijui iPod, sijui computer aina gani, yeye anachokonoa.
Vya kidunia.
Yani ni mtoto wa miaka 5 lakini yani sijui PlayStation, yani yeye ndo yuko hivyo yani.
Magame yale sijui 3 nini sijui.
Kwa hiyo sisemi kwamba yani ni boya, lakini ni mzuri na yeye katika mambo yake.
Ah, Nat.
Umesema una watoto wawili alafu saizi uko single.
Yeah.
Akitokea mshikaji mwingine,
Umesema kwani uko single wewe?
amesema yuko single bana.
Ah, hajasema.
Ah, una mtu mama?
Hajasema yuko single. Ah.
Una mtu?
Unataka ujiweke nini?
Hamna, wewe niambie tu kama una
Jamani, huyu
Utamweza.
mtu afu katoka nini?
hadi anatusumbua huyu.
Utamweza. Huyu anajiweka anajipachika tu.
Eh?
Bwana mi
Huyu anakaaga hivi.
Au ameshakuchosha nini?
bwana sio vizuri bwana. Wewe vipi bwana?
Akijitokeza mtu sasa hivi
I can't believe it.
Sitaki kuolewa.
anataka umzalie mtoto sasa tena.
Sitaki kuzaa sasa hivi wala sitaki kuolewa.
So nasikia Uko single huyu bana.
Kwa sasa hivi, kwa sasa hivi.
Umefeli. Umefeli.
Mimi sijamtaja, yuko single huyu.
No, sisemi hata kama siko single, lakini kwa sasa hivi sina plans za kuolewa na wala sina plans za kuzaa mtoto. Kwa sasa hivi.
Monalisa.
Kwa hiyo brother, jipangeni bana.
Anza kujipanga wewe. Siasa ya siku hizi ndio imekuwa kimbilio la vijana wengi. Yaani inaonekana kwamba ndio kama in thing, kama ilivyokuwa ku act movie. Siku hizi watu wengi wanajiingiza kwenye siasa. Kwa umaarufu ambao uko nao, hata siku moja ushawahi kufikiria kitu kama hicho?
Sijawaza na wala sitaki kujaribu, sitaki yani kabisa.
Ushawahi kupiga kura?
Sikumbuki.
Kutokana hujawahi kupiga kura kama hivyo unavyosema, ina maana kwa hiyo mambo yanaendelea sasa hivi, yani wewe unachukulia kama labda kawaida au yaliyopita, kwamba hadi ulaumu kitu.
Mimi sitaki kabisa.
Ulaumu kitu kwa sababu hujapiga kura.
Yaani mimi sitaki, yani ujue Amina Chifupa kaniuma sana rafiki yangu. Mimi sitaki, yani siasa sitaki, yani sitaki.
Alafu ile ilikuwa mlikuwa sio washikaji
Wala hata kufuatilia sitaki.
Alikuwa rafiki.
nyinyi eh?
Tuko washikaji sana.
Magazeti yalikuwa yamesema nyinyi sio washikaji. Enzi wakati unatoka enzi za magazeti, wakati unatoka kwenye magazeti, unakumbuka?
Magazeti watu ndio hivyo, yani watu wanapenda yani kuwachokonoa chokonoa, waonekane nyinyi watu mnagombana, lakini sio kweli. Yani tuko washikaji sana tena, yani sana kupita kiasi.
Okay. Kuna wasanii wengi nyumbani. Saa zingine asubuhi unaweza ukaamka ukajikuta unaimba wimbo tu, yani umekukaa kwenye kichwa. Most of the time huwa unaimba nyimbo za kina nani?
Recently nilikuwa naimba wimbo wa nani? Wimbo wa Amini ule. Ni wewe unanifanya naye. Ai ai ai, ulinikaa siku karibu wiki ngapi?
Okay.
Yeah, na pia napenda sana nyimbo za Ben Pol.
Yeye anapenda nyimbo za mapenzi sana.
Yeah.
Lady JD, legend au sio legend?
Kwa sababu neno hilo neno ujue ni zito.
Shibinde.
Yeah. Naweza kusema yeah. Maybe. Not so sure.
Okay.
Yeah. Legend kwangu mimi Bi Kidude.
Milioni.
Yeah.
Okay. Kitu gani unapenda sana kwenye kuvaa? Viatu ama suruali ama top ama begi ama nini?
Hereni.
Kwa hiyo una collection ya.
Da, mimi nikiona hereni nachanganyikiwa kabisa.
Kwa hiyo hapo ushatuambia.
Yaani naweza hata nikamuita mtu samani, hereni yako nzuri, umetoa wapi? Yaani napenda sana hereni.
Kwa hiyo mtu akikuletea zawadi hereni anakuwa ana challenge zaidi kuliko mtu atakayekuletea zawadi labda ya kitu kingine.
Okay.
No, kila kitu napenda lakini hereni napenda zaidi.
Una miaka mingapi?
Mwaka huu na miaka 31.
Okay, mwaka huu unatimiza miaka 31.
No, nimeshatimiza.
Na ukimwangalia kwa haraka
Okay.
August.
haraka afanani kabisa na miaka hiyo.
Ana miaka 22.
Mimi sikuamini yani.
Yeah.
Najua labda 27, 28.
No.
Okay. Comedian gani anakuchekesha hapa Tanzania?
Hakuna. Da. Wengi wananifurahisha, lakini kuna mzee anaitwa Majuto, sura yake nikiiona tu mimi nacheka. Kuna Mboto, Kingwendu, wote
Okay.
Kuna baadhi ya wasanii.
nawakubali.
Ushawahi kutana na Mzee Majuto?
Da, Majuto sidhani kama nishawahi kukutana naye.
Na ukikutana naye unafikiri utamwambia nini?
Da, yani mimi sijui kama nitamwambia kitu mimi nitacheka.
Kuna baadhi ya wasanii mimi nishawahi kukutana nao ambao yani wako kama level yako wewe, yani ambao mastaa sasa hivi labda leaders au wapi, ukienda kukutana nao. Mtu hata ile hapa na hapa ni kabisa unampa labda hai au nini, the way anapokuchukulia anakuchukulia labda kama yani nyodo, anakuona kama salama kitu gani au muba nini, lakini naweza yaani kama hakujui au hajui wewe una mchango gani kwenye jamii, ushanielewa?
Kama hakujui. Yeah. Yeah.
Wakati sisi wote tuko kwenye game na lazima kila mtu ampe mtu heshima, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wewe, nikirudi kwako wewe, kwamba hata tulikutana siku ya kwanza hukunijua wala sikujui, the way ustaa ulikuwa nao wewe, nilikuwa simjui.
Wewe ulikuwa unamjua. Wewe ulikuwa unamjua yeye lakini yeye hakujui wewe.
Mimi nilikuwa nakujua lakini wewe unijui. Mimi tukaongea, nadhani unajua hai nini matokeo yake kilichoendelea, nadhani mwenyewe unaelewa.
Yeah. Yaani hawa watu mimi naweza kusema ni washamba. Yaani wamepata ustaa, yani hawajategemea katika maisha yao kama watakuwa mastaa.
Da, safi sana.
Acheni hizo.
Mimi hapo hapo.
Kiukweli kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka, yani siwezi kusahau. Na hicho ndio kilichonifunza mimi siwezi kumnyari mtu hata siku moja. Sababu mimi nakumbuka nilipokuwa Zanaki form 2, nikakutana na mtu mmoja alikuwa star sana, sitaki kumtaja jina, lakini kipindi hicho kilikuwa mambo hayo ile ya watu wanne ile. Umeona, nikakutana naye yani tukamshobokea, si unajua kwa wanafunzi, tukamshobokea, afu yeye alichonifanyia mpaka kesho mimi siwezi kusahau.
Na
Labda yeye mwenyewe hakujua.
Mtaje tu. Walidi nini? Walidi.
No, siwezi kumtaja kiukweli, lakini ile kitu mimi mpaka kesho niko nayo. Kwa hiyo mimi siwezi kumdisi mtu yoyote yani.
Yaani kwenye ustar hapo hapo,
Kiukweli.
Umetisha sana Mona.
yaani nataka nijue, yaani ili mtu aitwe star anatakiwa aweje?
Good question.
I don't know, lakini kwangu mimi ninavyochukulia jina langu na mimi jinsi nilivyo, mimi kwanza sipendi kuonekana onekana ovyo.
Yaani ukionekana ovyo mwisho wa siku, yani wewe hata yani watu wanakuchukulia poa tu, yani hawezi kuwa na hamu na wewe na kukuona. Pia lazima uwe na heshima. Yaani heshima ni kitu kikubwa sana. Mastaa wengi wa sasa hivi wamekosa heshima. Yaani hawajiheshimu. Unaona, hata ndio watu kuna mambo yako unataka kuyafanya lakini yafanye kwa staha.
On the low low.
Yes.
Yeah.
Na vitu vingine kaa hivyo.
Okay, mwisho tunamalizia. Unafikiri utaendelea kufanya filamu for the rest of your life?
Sure.
You love it.
Yaani sioni, yani sijui nini nikifanya kitu kingine zaidi ya, I don't know, like yani kitu zaidi ya filamu au kitu zaidi ya sekta hii ya burudani.
Entertainment, eh.
Sidhani kama naweza nikafanya kiukweli. Yaani niende asubuhi kazini eti nimeuramba asubuhi mpaka jioni nasubiri mshahara mwisho wa mwezi.
Unasaini nini?
Da, siwezi.
Okay.
Mademu siku hizi wote wana vidogi vyao. Una naona kidogi mama, una kiumbwa.
Kimbwa hapana, mimi kusema kweli sina mbwa na wala napenda mbwa. Toka nimezaliwa kwetu kuna mbwa lakini sitaki.
Sikia.
Wasichana siku hizi wote wana viumbwa afu wamepewa majina. Sijui nani.
Halo, unataka kuongea na John?
Yeah.
Huyo hicho kimbwa alichosema huyu unakielewa au hujaelewa?
Wenda mwenye kimbwa.
Kimbwa anaweza no, kimbwa
Hivi kiumbwa kina
Yaani huyu umemuelewa?
mimi sio mtu wa mjini sana, lakini at least machache naelewa.
Wewe kimbwa umeelewaje?
Inaweza kaa kimbwa kile kipapi au kimbwa kibwana kidogo.
Hey.
Yes, mvulana mdogo anaitwa kimbwa.
Really?
Yeah.
That's new.
Yani it's like kama mimi nikiwa na muba hapa namuita kimbwa wangu.
Story mpya imeanza.
Kimbwa.
Ah.
Yeah. Like kipapi.
Kimbwa sitaki, sitaki.
Papi. Tulia papi.
Sitaki.
Unakumbuka ile swali nikuuliza kuhusu legends, eh? To me, wewe ni legend. Sijui kwa wenzangu.
Really?
Really, you've been in the game for so long. Inawezekana tukasema yesterday, lakini mtoto wako ambaye umemzaa wakati umeshaanza kufanya mchezo ana miaka 10 saizi. Labda maybe 15 years, no 14 tuseme, na umekuwa ukifanya vizuri, kila mtu anakupenda, una heshima zako na no scandals.
Yeah, 14 years.
So to me, we ni legendary. Asante kwa kuja. Kiatu chako kinauzwa 500,000. Ehe. Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Mimi mfagiaji, lakini na kampuni yangu ya ufagiaji. Mimi maana najivunia na siogopi hata kusema katika hilo. Hata mimi nilikuwa ni TA, lakini nimekuja kumbe kuwa tena TA, nikaanza kuwa tutorial assistant chuo kikuu. Wakati nilikuwa ni TA, toilet attendant.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.